Sensa ni jambo la kitaifa. Sensa sio jambo la chama cha siasa. Sensa sio jambo la serikali peke yake, ni jambo la kitaifa ili kupata idadi kamili ya Watanzania wako wangapi katika miaka hii tokea ianze sensa mwaka 67. Kuna migogoro mingi ya kimaendeleo, hasa ukisikiliza mijadala ya Bunge. Pengine ni kwa sababu serikali katika kitengo cha takwimu imekosa idadi sahihi ya kutengeneza bajeti kwa ajili ya maendeleo. Chama chetu, kwa sababu tuna mpango wa mwaka 2025 kushika hatamu za dola, tumeona tushiriki kikamilifu katika uhesabuji wa Watanzania ili tujue idadi kamili. Endapo tutafanikiwa kushika mamlaka za dola, tuwe na idadi kamili ya kuweza kupanga bajeti ya Watanzania. Kwa hiyo chama chetu kimeona kishiriki kikamilifu ili tuweze kujiandaa na kuwaongoza Watanzania katika mipango ya kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo jambo hili kwetu ni la kufa na kupona. Na hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tunahitaji kuisaidia serikali katika zoezi hili, chama chetu kimeandaa program ya nchi nzima. Kwa tarehe 10 mwezi wa 8 tumeandaa warsha katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Tutafanya warsha kubwa ya kuhamasisha Watanzania ili wajitokeze kuhesabiwa. Tarehe 10 hiyo hiyo viongozi wengine watakuwa katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, eneo linaitwa Chatembo, kwa ajili ya zoezi la kuhakikisha tunahamasisha Watanzania kujitokeza kuhesabiwa. Tarehe 11 viongozi wengine watakuwa Chongoleani Tanga kwa ajili ya zoezi kama hili. Tarehe 12 viongozi watakuwa Iringa mjini kwa ajili ya kuhamasisha zoezi hili. Tarehe 12 hiyo hiyo viongozi watakuwepo mkoa wa Mara kuhakikisha tunafanya zoezi kama hili ambalo mnaliona katika mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe 13 viongozi wengine watakuwa Mtwara mjini kwa ajili ya shughuli kama mnavyoiona. Tarehe 13 mwezi wa 8 viongozi wengine watakuwa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi mjini kwa ajili ya warsha kama hii ya kuhamasisha sensa na makazi. Tarehe 14 wa viongozi tutakuwa Ilemela mkoani Mwanza kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kujitokeza kuhesabiwa ili tuweze kupata idadi kamili. Tarehe 18 tutakuwa Mwandiga mkoa wa Kigoma. Tarehe 16 tutakuwa Buguruni Dar es Salaam kwa ajili ya kufunga zoezi letu la kuhamasisha kama chama cha siasa kwa Watanzania waweze kujitokeza kuhesabiwa. Mtaona namna ambavyo chama chetu, na leo chama chetu viongozi wa Zanzibar wako mtaani. Asubuhi walikuwa ofisini, walikuwa na kongamano kama hili, na leo wako mtaani na vipeperushi vya sensa, wanapita nyumba hadi nyumba kuhamasisha sensa na makazi. Tumeamua kujitolea kuhamasisha zoezi hili kwa sababu tumelipa umuhimu wa kipekee. Ni zoezi ambalo limeipelekea nchi yetu kuingia katika gharama kubwa. Tumeona kama chama cha siasa kishiriki kamilifu ili zoezi liweze kufanikiwa. Nitoe angalizo. Mimi natoka Handeni vijijini. Kuna baadhi ya wananchi wanasema ukihesabiwa kwa sababu nyumba yako inataka kulipishwa ushuru kwa mwaka. Msicheke, natoka Handeni. Taarifa hizi zipuuzwe na watu wa sensa wawe makini sana kwenye mazoezi ya dodoso, wawe wakarimu, wawe wapole. Wakienda kichwa kichwa wanaweza wakakosa takwimu sahihi. Kupitia warsha hii, kwa sababu wenzetu wamechelewa, tutakuja kuwapa waraka, kwa sababu tumeandaa waraka wa namna ya kuendea lile zoezi. Kule vijijini wanaona ukishataja data zako zote umeshajimaliza. Mawazo haya ni mawazo potofu na Watanzania wayapuuze na wasiwe nayo, kwa sababu ni mawazo yanayoweza kukwamisha zoezi kwa bahati mbaya. Yaani wakati wao Wanaogopa nyumba wasijulikane, ndio sababu napelekea kwenda kukwamisha zoezi. Kwa hiyo wale wataalamu wa sensa wale lazima wawe makini, wawe wapole, wawe wanyenyekevu, waweze kuendana na tabia za watu ambao tumewakuta huko. Wazo langu sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukawaandikia barua mratibu wa taifa wa sensa asikubali kwenye maeneo ya zoezi la sensa kuwa na wageni ambao hawafahamiki katika eneo husika. Kutatokea mkwamo mkubwa sana. Bora wakimuona mtoto wao, kijana wao, mtu wao, wanaweza wakapata maelezo makubwa na mazuri kuliko akiona mgeni ambaye ndio kwanza wanamuona katika eneo hilo, wanaweza wakapata upinzani mkubwa katika zoezi hili. Kwa hiyo ushauri wetu kwa wenzetu wa sensa, kwa uzoefu tuliopata katika zoezi la kuhamasisha, mara si tayari tuko mtaani, haya tunayoyasema tunayakuta huko. Mnataka, wanaongea kwa Kilugha, mnataka tuhesabiwe ili nyumba zetu zilipe ushuru kwa Kilugha, lakini sasa mimi nasema kwa Kiswahili. Kwa hiyo lazima maafisa wa sensa wawe makini sana kwenye zoezi hili, na ushauri wangu wale ambao ni wenyeji katika maeneo husika washirikishwe zaidi. Mfano hapa Buguruni kuna vijana wameomba, basi washirikishwe wao, kwa sababu wao ndio wanajua mazingira na lugha fasaha za kuongea na watu wao. Mfano mtu wa Msomo mpeleke Tanga. Tanga wanaongea Kiswahili cha kuteleza. Wewe unasema nyumba yako namba ngapi? Shughuli inaanzia hapo. Kwa hiyo ushauri wangu maafisa wa sensa wawe ni maeneo yale ya husika ili waweze kupata urahisi na kufanikisha zoezi hili. Tarehe 30, tarehe 28 tuna maadhimisho ya miaka 10. Miaka 10 ya chama chetu cha ADC. Tunaomba wanachama mjiandae. Tutakuwa hapa hapa Buguruni na viongozi wote wa chama taifa upande wa Zanzibar na upande wa bara kwa ajili ya kuja kuadhimisha miaka 10 ya chama cha Alliance for Democratic Change. La pili, kazi mliofanya leo viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, kama katibu mkuu, naomba niwapongeze sana. Ni kazi moja ya kiufundi sana. Muda mchache, mafanikio mengi.